Guys, mambo vipi? Yes guys, so karibuni sana kwenye channel yangu, na wewe kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo nataka ni share na nyinyi kitu kimoja. Watu wanauliza na watu wanasema kwamba je, ni kweli wazungu wananyang'anya watoto na kwa nini wazungu wananyang'anya watoto? Wananyang'anya watoto. Hilo ndio swali kubwa kujiuliza, kwa nini wazungu wananyang'anya watoto? Kwa nini? Yes guys, so leo nitaenda kuelezea kwa nini wazungu wananyang'anya watoto, lakini na vitu gani vinasababisha mpaka hali hiyo inatokea. Kitu cha kuongea au nikisema ni kwamba mtoto yoyote anapozaliwa si mali ya mzazi, mtoto ni mali ya serikali. Yes guys, kama ilivyo ardhi hii. Unashangaa mtu nyumba yako mwenyewe, lakini ndio ukalipie pango. Kwa nini unalipia wakati ni nyumba yako mwenyewe? Kikawaida wanasema ardhi ni mali ya serikali. Wewe utajenga, utapewa hati, inakuwa ni ya muda, baada ya muda hivyo utakuwa ulipie, ulipie, ulipie hivyo. Ndio sawa na mtoto. Mtoto ni mali ya serikali. Na hiyo si tu kwa Ulaya au kwa Ujerumani, hapana. Hiyo ni kwa dunia nzima, mtoto ni mali ya serikali. Lakini uzito wa kuchukulia sasa ile issue kwamba mtoto ni mali ya serikali, vitu gani tufanye kumlinda mtoto, vitu gani tufanye hivi na hivi na hivi, hiyo inategemea na nchi na nchi. Sasa sisi nyumbani kwetu Tanzania hatujafikia hatua hiyo mpaka ya kunyang'anya mtoto, lakini wapo pia Tanzania pia tunanyang'anya pia watoto. Kama kuna mtoto yuko kwenye mazingira hatarishi, mtoto yuko kwenye mazingira fulani fulani, basi serikali Tanzania pia inanyang'anya pia mtoto, ya sio tu wazungu, hata kule kule Afrika. Yes. Sasa basi kwa hapa Ulaya ndo kabisa, kwa sababu hapa kuna kwanza hapa ni nchi kwanza ambayo inafuata sana human rights. Human rights, children rights, haki za watoto sana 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 ndo zinafuatwa, yani kihivyo sana, yani wanafuatilia. Kwa hiyo kama wanafuatilia sana haki za mtoto, kama ukifanya tu chochote kinachokiuka haki za mtoto, ambayo kama hiyo kumpiga hiyo ni haki moja. Ndio maana unakuta huku watu wanasema malezi sio mazuri, kwa sababu huwezi kuwa very unstringent au huwezi kuwa mkali sana kwenye kulea mtoto, na hasa tukishakuwa umri fulani kujibizana na nini. Yes guys, ni kweli, kwa sababu huku ni ngumu kidogo kulea watoto kutokana na hizo wanazodai wao ni haki za watoto. Naona ndio maana mtoto anafikia kipindi mpaka wanaweza piga simu polisi kumkamata mzazi wake mwenyewe. Yes. Yes guys, kwa hiyo vitu gani sasa vinapelekea mtoto anachukuliwa, ananyang'anywa kutoka kwa mzazi wake mwenyewe? Kwa sababu sisi wa Afrika tunaamini hamna mtu anayependa mtoto na kumjali mtoto wake mwenyewe kama mzazi. Unaona? Yaani tunaamini hata kama anampiga anamfundisha. Hata kama kuna kosa mzazi anafanya, amini ni kwa njia ya kumfundisha mtoto. Lakini Ulaya kila kitu ni haki, ni haki, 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 haki. Sasa vitu gani vinafanya mtoto huyu anyang'anywe kwa Ulaya hapa? Kitu cha kwanza, ukiacha mtoto ni mali ya serikali, Ulaya kitu cha pili kinachowapa nguvu, kumbuka kwamba kuna ile kindergarten inalipwa, ile hela ya mtoto inalipwa. Unaona? Yaani pale wanakazanisha kwamba mtoto ni wa serikali, ndio maana wanakupa wewe ile hela. Usio tu unakula hela ya mtoto una enjoy, alafu baadaye umefanya kosa ambalo linatakiwa wamtoe mtoto kwako wewe, ukaanza oh, mtoto wangu mimi ndo nimemzaa, mimi ndo najua uchungu, mimi si ndo nini. Hapana, unakula hela government. Ile hela mtoto ni nini? Ile hela unakula ni nini? Ni hela wanakuthibitishia kwamba mtoto huyu kweli ni wa kwetu sisi serikali, ndio maana wanakupa ile hela ya kukusapoti. Unaona? Yes guys. Kwanza hiyo hela kindergarten ambayo hela zinatolewa kwa watoto hizo, kama kwa Ulaya nzima nafikiri wanatoa hizo hela. Sijui kama nchi nyingine hawatoi, lakini najua German, najua UK, najua Scandinavian countries, najua zote hizo wanatoa hela za watoto. Kwa hiyo zote hizo wanasisitiza kwamba mtoto huyu ana belong kwetu. Yes. Pili, malezi na hizo haki za watoto kwa ujumla, kumpiga mtoto, kumpiga au labda mzazi, mfano samani, mfano mzazi mlevi kupindukia, hawezi kumhudumia mtoto, yani vile vitu ambavyo vyote ni hatarishi kwa mtoto. Wewe unaweza kuona kitu cha kawaida Kama tu labda una matatizo yako na mastress yako, unaona tu hali ya kawaida, lakini kwa wao wanaweza kuhesabia hiyo ni child abuse. Unamabuse mtoto, unamfanya mtoto awe katika hali ambayo si salama kimalezi. Kwa hiyo hiyo inafanya wanaweza wakamchukua mtoto, lakini haiwi tu haraka. Kwanza watamtuma mtu aje, mtu wa social kwa government aje, wanakagua, ana sometimes wanaweza wakaona vizia, wana time tu wanaibuka, wanakuja waangalia hayo mazingira na kama mtoto, waangalie hivyo vitu ambavyo labda wanahisi wewe unavyo, kama ni kweli unavyo hivyo ina take time. Naona kitu kingine wewe kama mfano kama Ujerumani na hizi lugha zao za Kijerumani, mabarua labda unatumiwa mabarua, wewe hujui Kijerumani, unatumwa mabarua umpeleke huko mtoto, umpeleke kule mtoto, umfanyie hiki mtoto, wewe unatumwa mabarua mengine uyaelewi, una bwana achana na unaacha ufanyie vile vitu mtoto, unashangaa tu mwisho wa siku wamekuja wamembeba. He, why mimi mtoto wangu nafanya kila kitu, kumbe yale mabarua kuna vitu ulikuwa unapewa maelekezo wewe hujaelewa. Na kwa Ujerumani mimi nishasikia kesi nyingi sana watu wamenyang'anya watoto hivyo, kesi nyingi sana. Lakini ukiangalia ukifuatilia lugha pia imekuwa sababu. Yes, lugha imekuwa sababu. Najua lugha ya kuongea, lugha ya kusoma kidogo zinakuwa tofauti. Kuongea na kusoma, kusoma inakuwa kidogo, na sio kusoma, kusoma sheria, manake vitu vinavyokuja kwenye mabarua mara nyingi ni sheria hii na hii na sheria hii na hii, ile inakuwa ngumu, lakini kusoma tu barua hii kawaida au daftari nini inakuwa tofauti. Yes guys, kwa hiyo hizo kwa kifupi tu ndio inapelekea mtoto akachukuliwa na serikali kwa muda fulani, inategemea kama ni kwa muda fulani, alafu wakakutanisha, wakaanza kuangalia, wakaanza kutrain, wakaanza kupima kama uko sawa na nini hivyo. Lakini Ulaya watoto wanachukuliwa ni kweli, na kama nilivyosema sababu za child rights, hizo haki za watoto, kama unakiuka kwa wao wanakuwa tafsiri ya wao kama vitu unafanya vinakiuka, lakini kwa sisi Tanzania inaweza kuwa tofauti kabisa, au sisi inaweza ikawa pia sawa, lakini inaweza ikawa tunachukulia kwa njia tofauti, unajua tamaduni tofauti, kila kitu tofauti. Yes guys, kwa hiyo hizo ndio vitu. Kwanza huo ndio ukweli, ni kweli wanachukua watoto na watu wengi sana. Nishaona kuna Mkenya mmoja anahangaika mpaka leo mtoto wake alichukuliwa. Kuna Nigeria mwingine alikuwa analalamika watoto wake watatu, yeye alikuwa amefanya kosa na mtoto mmoja, lakini wakawachukua wote watatu, wakasema kama huyu imekuwa hivi, je, wengine itakuwaje? Wakamnyang'anya watu watatu. Yes, kesi ilikuwa ngumu kidogo, lakini ndio hivyo guys. Yes, kwa hiyo wanachukua watoto, na kama nilivyowaambia pia anachangia hela wanazotoa hizi guys. Sio unafurahia tu hela imeingia mtoto, hela imeingia, lakini hizo hela ni kama wanakuthibitishia kwamba watoto ni kwa huyo mtoto, sisi tunambeba. Yes. Anyway, mimi sina la ziada. Au una lipi lingine la kuongezea? Na ulipenda ungependa nifanye video gani nyingine? Comment hapo chini guys, niambie. Endeleeni kunitumia maswali, tumia namba yangu ya simu inayopita hapo chini, tuma audio yako kwenye WhatsApp. Mimi sina ziada, ulikuwa nami Mama Franjo. Yes guys, ulikuwa na Mama Franjo Vlog. Bye.